Je, unafahamu nini kuhusu hedhi? Kitaalamu, hedhi ni kipindi ambacho mwanamke hutokwa na damu sehemu za siri, na kwa kawaida hutokea kwa siku zisizozidi 7 kwa mwanamke asiye na tatizo la kiafya. Hali hii hutokea angalau mara moja kila baada ya siku 28 ambazo ni sawa na mzunguko mmoja wa siku za mwanamke. Hedhi huanza wakati binti anapobalehe kuanzia umri wa miaka 13 hadi 16 na hukoma pale mwanamke anapofikisha umri wa miaka 45 hadi 55, na kipindi hicho huitwa menopause. Kwa baadhi ya wanawake, hasa mabinti, swala la hedhi imekuwa changamoto ya muda mrefu, licha ya kuwa kwa baadhi ya makabila ya pwani husherehekea na kufurahia hatua hiyo ya ukuaji. Lakini usichokifahamu katika hatua hiyo ni mambo yanayojitokeza kama changamoto kwa baadhi yao. Mtazamaji na msikilizaji wa Positivity Online Media, karibu katika makala hii ya afya inayolenga zaidi kutoa elimu na changamoto zinazotokana na hedhi kwa wanawake. Hapa tunazungumza na binti ambaye amekutana na changamoto hizo.
Kwa majina naitwa Lucia Kalisti, ni umri wa miaka 17. Kwa mara ya kwanza nilianza kuwa napata maumivu, nilikuwa napata uchovu bila kujua kwamba ndio umri wenyewe umefika wa mimi kuvunja ungo. Na baada ya hapo nikawa sipo huru kwa sababu niliogopa kwanza, niliona kwamba nimechafuka. Sasa kwa sababu sikuwa na uelewa mkubwa kwamba nimeshakuwa kwamba nimevunja ungo, ila nikaogopa. Niliuliza mama kwamba inakuwaje. Sasa mama naye akaniambia, binti yangu umekuwa.
Lucia Kalisti ni mmoja wa mabinti wanaopitia changamoto hiyo katika safari yake ya ukuaji. Ingawa hali hiyo hutajwa kama sio ugonjwa, lakini kwake hali ni tofauti.
Napoingia katika siku zangu huwa napata changamoto. Kwanza kabisa maumivu ya tumbo, maumivu makali sana, saa nyingine inabidi nitumie kabisa jina dawa. Maumivu makali. Nilikuwa napata maumivu ya maziwa, lakini pia kuharisha sana, kukosa nguvu, kichwa kinauma, na pia kutapika, kichefuchefu, kizunguzungu, nakuwa najihisi mchovu, mwenye hasira. Hizo ni changamoto ambazo zimekuwa za kujirudia kila mwezi napokuwa naingia katika siku zangu.
Licha ya changamoto hiyo, amesema hali inamnyima uhuru wake, hasa pale anapochangamana na watu mbalimbali, na pengine inamkosesha furaha, kwani huchukua muda mrefu katika mzunguko wake.
Yaani sema kweli, siku 7 nakuwa napata hizo changamoto. Sasa nashindwa kuelewa kwamba nina changamoto yoyote ile ya kiafya au nina shida gani. Lakini pia uhuru wa kwamba kwa sababu damu zinatoka nyingi, hata pedi nazotumia natakiwa kubadilishe kila baada ya masaa 2 ikiwa imejaa kabisa. Sasa nashindwa kuelewa kwamba ni changamoto yote ile, labda mtaalamu wa afya anisaidie, lakini nashindwa kutoka. Kwa mimi ni mtu wa kushinda ndani bila kufanya kazi yote ile.
Lakini pia elimu alionayo kuhusu hedhi bado ni ndogo, kwani kutokana na changamoto hiyo ajui nini afanye, na jamii inayomzunguka inaonekana kuwa nyuma kwenye elimu hiyo.
Naona katika jamii pia ni wana elimu ndogo kiusema kweli, kwa sababu wengine wanasema kwamba labda kwa sababu umezaliwa peke yenu kwenu, na zile imani potofu. Haya mawazo yani elimu ya kwamba huenda ni kwa sababu ya 1 2 3 na tunaitatua kwa namna hii, inakuwa ni ngumu. Yani elimu bado ndogo mno ukilinganisha na mimi katika familia yangu ambaye niko peke yangu. Kwa hiyo saa mama anadai tusubiri, huenda itakaa sawa, na jamii inayonizunguka pia wanadai kwamba itakaa sawa, lakini mwisho wa siku wengine wanakuwa na imani potofu kabisa, vitu ambavyo vinakuwa havipo sawa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba jamii yetu bado iko nyuma kujua kwamba watoto wetu wa kike wanapitia changamoto gani na kwa namna gani wanasaidia ili waweze kupata ufumbuzi au matatizo.
Kwa kawaida mzunguko wa hedhi kwa mwanamke ni siku 28, japo kuna wengine wana mzunguko mrefu zaidi wa siku 35 na wengine wana mzunguko mfupi zaidi wa siku 21. Hii imekaaje kitaalamu? Dr. Mchele anaeleza.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Dr. Steven Mchele. Leo tutaongelea kuhusu hedhi. Sasa hedhi ni kutokwa damu kwa mwanamke pale anapofika miaka 13, wengine anaanza miaka 9 mpaka miaka 13, kutokana na mabadiliko ya kibiolojia ambapo mwanamke anaanza kutokwa na damu kutokana na mabadiliko ya mwili, kuandaa mwili kwenda kwenye umri wa kuweza kuzaa. Ndio kwa hiyo mwanamke anakuwa anapata mabadiliko ambayo anakuwa anatokwa damu, inawezekana ikawa kwa mwezi au ikawa baada ya siku 35, baada ya siku 21, kulingana na yeye saiko zake zitakavyokuwa. Sasa Cha kwanza hedhi, hiyo ndio hedhi tunaweza tukaiongelea hapo kidogo. Kwa mara nyingi sana inatokea mwanamke akiwa na miaka 9 mpaka miaka 12, miaka 13, mwanamke anaweza akapata damu zile za kwanza ambazo anazipata, lakini baadaye ataendelea kuwa anazipata kila mwezi kila mwezi mpaka atakapofikia ukomo wa miaka yake, miaka 45, 50, ambapo pia anaweza akaenda kutopata hizo hedhi. Kwa kawaida hedhi mzunguko wake ni siku kulingana na mtu. Kuna ambaye siku zake ni 28, kuna mwingine siku 21, lakini kuna wengine ni siku 35. Kwa lakini wengi wana siku 28 ambazo wanazo, wanaenda ile cycle inakuwa kwamba maana kila baada ya siku 28 anaingia tena kwenye siku zake, anapata zile damu. Na zile damu mara nyingi zinatakiwa zitoke kawaida, zinatoka kuanzia siku ya kwanza, haitakiwi kuzidi siku 7. Mara nyingi wengi wanaopata damu wanapata siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano, haitakiwi kuzidi nini, siku 7 kwa hali ya kawaida. Hiyo unapopata damu hizo siku zote, siku ya kwanza mpaka ya tano au ya sita, ya saba, inakuwa ni kawaida, ambapo damu kadiri unapokuwa unaingia kwenye siku zinavyoenda, damu inaenda inafanyaje, inapungua. Na tunasema unatakiwa ukibadilisha pedi, wa mama wanakuwa wanatumia pedi, wadada whatever, mwanamke anatumia pedi, zile pedi ambazo akitumia anatakiwa atumie pedi zisizozidi 3, ambazo tukikadiria atakuwa amepoteza damu kiasi ya mililita 50 kwa hali ya kawaida, ambazo haitaki kuzidi. Zikizidi nyingi hapo, zikiwa zimejaa sana damu nyingi, inakuwa tena na yenyewe tunaogopa kwamba tunawaza kwamba na maana anatokwa na damu nyingi sana kuliko kawaida, au pia akizidisha siku inakuwa sio nzuri. Lakini pia hiyo tumeongelea kidogo kuhusu mzunguko wa hedhi ambao atakuwa kuna mzunguko wa hedhi, ina maana unakuwa ni cycle baada ya siku 28, na akiingia damu ile, anapopata damu anatakiwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 7, isizidi siku 7 damu kutoka. Na pia unapokuwa na hedhi, ina maana kila baada ya mwezi anatakiwa ndio aingie, hataki kuingia katikati ya mwezi wala ni kila baada ya siku 28 ndio aingie kwenye hedhi. Sasa kuna sababu nyingine zinaweza zikaingia katikati ambazo zikaharibu mzunguko. Cha kwanza ambacho kinaweza kufanya mzunguko wa hedhi mtu asione siku zake nyingi, unapopata mimba hedhi inakata. Lakini pia kuna mabadiliko ya homoni, zile homoni za mwili zinapopanda na kushuka, kuna muda mwingine yakishabadilika, kwa mfano mtu anaweza akawa mnene sana au amebadilisha mazingira, ile jiografia yote ya kwanza, mabadiliko ya kihomoni, homoni zikibadilika zikipanda na kushuka, kuna homoni hizo zinaitwa estrogen na progesterone. Kwa hiyo zinapobadilika zinaweza zikabadilisha cycle, mtu akableed siku nyingi, akatoka na damu siku nyingi, au kuna mengine ni mabadiliko ya kimazingira ambayo yanaweza kumfanya mtu akawa anatokwa damu siku nyingi kutokana na hivyo safiri, labda ametoka kwenye sehemu yenye baridi akaenda kwenye joto, pia jiografia ya mwili inaweza kumfanya siku zake zikachanganya. Lakini pia kikubwa kingine, kuna mabadiliko mengine ambayo yanaweza akaja mama anakuna, kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwenye kizazi, kuna vivimbe ambavyo vinakuwa kwenye kizazi. Kwa hiyo anapokuwa anaingia kwenye siku zake, mama anapata damu nyingi kuliko kawaida, ambayo kitaalamu hiyo tunaita menorrhagia, yani kwamba anakuwa anapata damu nyingi sana kuliko kawaida, ambayo inaweza ikampelekea kupungua damu, ambapo atapata hizo tunasema anemia kwa Kiingereza, kwamba damu, upungufu wa damu, ambao upungufu wa damu huo ambao anaweza kupata, unaweza kuona madhara zaidi huko kwenda moyo ikapata shida. Lakini kikubwa inakuja ni uvimbe unakuwa kwenye kizazi. Kwa anapoingia kwenye siku zake damu anapata nyingi na pia anapata maumivu. Wengine hizo zote zinaweza zikawa ni sababu ambazo zinaweza zikafanya mwanamke hedhi zake zikaja vibaya. Na kuja vibaya zinakujaje? Zinaweza zikawa zinakuja katikati, anaingia siku zake katikati ile ya cycle yake ambayo ni siku 28, labda kati ya siku ya 14 anaingia kwenye zile siku zake. Kwa hiyo unakuta kwa mwezi ameingia zaidi ya mara mbili, au akiingia kwenye siku zake damu zinatoka nyingi. Kwa hiyo hii yote ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyeje vikasababisha. Kwa hiyo mabadiliko ya homoni, kubadilisha mazingira, uvimbe, ndio. Pia kuna vyakula ambavyo tunakula kulingana na vya wakati huo, pia vinaweza vikasababisha vichocheo homoni, kutumia vichocheo vya homoni. Na pia wengine kuna hizi tunatumia uzazi wa mpango, unaweza ukaharibu ile cycle, ukaa ni kama ni madhara pia zile uzazi wa mpango. Kuna muda zile sasa zile zinazotumia vichocheo vya homoni, vyote vinaweza vikasababisha ikawa ni hedhi zako zinaenda zinakaa vibaya. Pia kwenye hedhi wengine wanaua wanapata maumivu. Kawaida hedhi hupata maumivu, lakini kuna wale wanaopata maumivu, kuna cramps za kawaida ambazo unazipata ambazo wenyewe ukinywa dawa ya maumivu unatuliza zinaisha, lakini kuna wengine wanapata maumivu sana kabla ya kuingia kwenye siku zake, anapata maumivu sana. Mwingine anatapika, matiti yanavimba au yanauma. Hizo kuna zile tunaziita kisasa tunaweza kuna premenstrual syndrome, anakuwa anazipata anaingia. Mwingine anaweza akawa anatapika, mwingine tumbo linauma sana. Unaona, kwa hiyo kama unaona dalili zote hizo, ndio wakati ambao pia anatakiwa huyu amuone daktari ili amsaidie kwa dawa ambazo tunafanyaje tunatoa. Na pia ukiona damu zako zinatoka nyingi, siku zimezidi zaidi ya siku 7, kila siku unatoka damu au unabadilisha pedi zaidi ya 6 ya 4, hiyo utatakiwa pia umuone daktari, kwa sababu damu inakuwa imetoka nyingi kupita kiasi. Lakini kuna wale wanawake ambao wanabadilisha pedi kwa siku anaweza akatumia 5, lakini sio kwamba ametumia 5 kwa sababu damu zimejaa, ni ule usafi kwamba ameenda amebadilisha kutokana Mzunguko na joto. Kwa hiyo sasa inabidi unapoona damu zimekuwa nyingi au unaposikia maumivu makali, inatakiwa kumuona daktari kwa matibabu hiyo, au kabla ya siku zako ukiingia. Kuna mwingine kabla ya siku zako unaona maumivu sana, kichwa kinauma, tumbo linauma sana, mwili unatapika, unafanyaje, unaweza umuone daktari kwa ajili ya matibabu. Lakini hedhi kwa ujumla pia kuna vitu ambavyo vya kuzingatia mwanamke anapokuwa kwenye siku zake. Kuna usafi ambacho ni kitu cha muhimu sana katika yote, ule usafi. Kwa wanapobadilisha, kuna wengine wanaweza kutumia pedi hizi za kawaida, wengine wanatumia vitambaa, ni kulingana anavyotumia. Kwa hiyo vitu vyote vinatakiwa viwe visafi ili kuzuia maambukizi ambayo wanaweza wakapata, kwa sababu unaweza ukapata, unakuwa na hatari ya kupata maambukizi kwenye kizazi, njia ya kizazi, kwenye uke, njia mpaka kwenye njia ya shingo ya kizazi na njia ya kizazi. Kwa hiyo anatakiwa azingatie pia nini? Azingatie usafi. Kwa swala la matibabu umekaa kwenye, kuna njia kama tatu. Tuseme cha kwanza, kwa sababu kuna matibabu ya kisaikolojia, psychological support. Kipindi mwanamke anapokuwa kwenye hedhi, unahitaji ni kumsupport kisaikolojia, kuwa naye, kukaa, kwa sababu ni hali ambayo inabadilisha. Wengine wanakuwa na mood swing, yani kutokana na ile hali anayopata mabadiliko ya kihomoni. Pia kuna muda utahitaji umpe dawa, vichocheo ambavyo vya homoni visaidie kurudisha ile homoni zake kawaida na cycle kawaida, ili aweze kupata siku zake kama alivyokuwa anazipata mwanzo. Kwa hiyo pia kuna dawa za homoni ambazo tunazitumia tunawapatia, na pia kama damu imezidi sana, kulingana na utakapopima utakuta damu yake, kuna muda utahitaji umuongezee damu. Huyo ni amepata ni madhara makubwa sana, damu zimetoka sana, amekuja, lakini utampa dawa za kukata damu ile, unaona. Lakini kwa hao wanaopata menses ambazo mara nyingi sana ni kawaida, maumivu yanavumilika nyumbani, anapata muda, anapumzika, anapata dawa za maumivu. Akinywa dawa za maumivu, mara nyingine hahitaji hata dawa za maumivu, ni unavumilia yale maumivu, unapokaa zile cramp zinakuja kwa muda, zinaisha, ukirelax, akipumzika zinaisha. Lakini kuna wengine ambao kama kuna kisababishi kimoja nilikisema kwamba unakuwa na uvimbe kwenye kizazi, kwa hiyo kuna muda atahitajika kwamba afanyiwe operation ili kutoa kile kiuvimbe, kuzuia nini damu hizo zisiendelee kutoka na damu nyingi sana anapofika kwenye siku zake. Kwa hiyo matibabu mengi yamekaa kwenye muktadha huo, lakini makubwa kawaida tunapokaa nyumbani vitu vya ni maumivu, wengi wanakuwa wanawake na dawa za maumivu, mwingine anazijua ni ibuprofen, dawa nyingine nyingi ambazo aidili wanazijua. Maumivu yanapokuwa makali, unatakiwa uende umuone mtaalamu wa afya. Ukionana naye, ukimweleza, atakueleza zaidi, kukupatia zaidi kwamba dawa fulani nitakupatia, dawa fulani utatumia, kwa sababu na sasa hivi hutaki kwanza, kuna muda mwingine hutaki kutumia dawa kama hujaonana na nini na mtaalamu wa afya.
Hapa natia nanga kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu umejifunza vingi kutoka kwenye makala hii. Usiache kufuatilia makala zetu kila siku. Langu jina ni Maureen Samson. Positivity Online Media. Stay positive with us.